Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Mpendwa mtazamaji wa Haradali TV, karibu kwenye kipindi chako pendwa cha Ukweli Utakuweka Huru. Kipindi hiki kinaangazia kufundisha usahihi wa imani ya Kikristo, lakini pia kutoa majibu ya changamoto mbalimbali na kujibu maswali ambayo yanaelekezwa kwetu kuhusu imani ya Kikristo, Biblia na kanisa kwa ujumla. Nimeanza kupokea maswali mbalimbali na hoja kutoka kwa watu wa dini mbalimbali, kwa sababu wanafuatilia na wanahoji, kwa sababu namba zangu za simu zipo katika hii TV yetu ya Haradali Media. Sasa nataka nijibu hoja moja ambayo nimefundisha sehemu fulani, sasa kwa faida ya watazamaji mamilioni nao wapate kufahamu. Leo nataka nizungumzie tofauti ya mwenyekiti wa parokia na mwenyekiti wa halmashauri ya walei parokia, mwenyekiti wa jimbo na mwenyekiti wa halmashauri ya walei jimbo. Walei, neno hili wanatumia sana Wakatoliki, Waanglikana na Waluteri na Wakristo wengine, na kipindi hiki kinalenga kufundisha chochote kizuri kutoka kwenye dhehebu la Kikristo lolote. Ukitaka kufahamu kuhusu Katoliki, Upentekoste, Uanglikana, chochote kuhusu wao, wewe niulize, majibu utayapata hapa. Kwa kifupi, walei ni Wakristo wa msingi ambao si mapadre, si mashemasi, sio maaskofu. Hao ndio walei. Sasa walei wana uongozi wao. Katika ngazi ya parokia kuna mwenyekiti wa halmashauri ya walei. Ngazi ya jimbo kuna mwenyekiti wa halmashauri ya walei ngazi ya jimbo hadi ngazi ya taifa, lakini hawana mwenyekiti wa halmashauri ya walei ngazi ya dunia. Sasa kwenye kila parokia, kila jimbo, kama ulikuwa ufahamu, mwenyekiti wa parokia ni paroko, mwenyekiti wa jimbo ni askofu. Kwa kuna mwenyekiti wa parokia ambaye ni paroko, afu kuna mwenyekiti wa halmashauri ya walei, yeye anahusika na walei tu na muongozo wake ni katiba hii ya halmashauri ya walei ya mwaka 2019. Mwenyekiti wa parokia ana mamlaka ya juu ya parokia nzima. Yeye anaongoza walinzi, wapishi, kama kuna hospitali pale, kama kuna shule, yeye ndo msemaji wa mwisho na ndo kiongozi wa mwisho katika maamuzi na ushauri. Mwenyekiti wa halmashauri ya walei parokia, yeye anahusika na walei tu na kumshauri paroko katika masuala mengine, yeye ni mshauri. Mfano, mwenyekiti wa halmashauri ya walei hana mamlaka ya kumwadabisha, kumfukuza aidha katekista au dereva wa parokia au mpishi. Yeye ana mamlaka ya kumshauri paroko, bwana katekista wako amefanya kosa moja mbili tatu, sisi kama halmashauri ya walei tunashauri labda asimame au tafutie mwingine, ila hana mamlaka ya moja kwa moja kumwambia katekista kuanzia leo wewe sio katekista tena. Hayo ni mamlaka ya mwenyekiti wa parokia. Kwa kila mmoja awe na mipaka na afahamu kwamba tuna mwenyekiti wa parokia na tuna mwenyekiti wa halmashauri ya walei parokia, tuna mwenyekiti wa jimbo ambaye ni askofu na tuna mwenyekiti wa halmashauri ya walei ngazi ya jimbo ambaye anachaguliwa na walei wenzake au anateuliwa na paroko, anateuliwa na askofu. Walei wana uongozi wa kuteuliwa na uongozi wa kuchaguliwa. Kwa kila mlei anayetazama muda huu afahamu ya kwamba kuna tofauti kati ya mwenyekiti wa halmashauri ya walei parokia na jimbo na mwenyekiti wa jimbo na mwenyekiti wa parokia. Kwa kimsingi mwenyekiti wa parokia ni paroko, ndiye mwenye mamlaka ya juu na ya mwisho katika uongozi wa chochote parokiani. Ana mamlaka hata ya kuhoji au kuuliza vyama vya kitume wana shilingi ngapi, Wametumiaje, nini kimebaki, sababu yeye ataulizwa na askofu likitokea lolote kuhusu parokia, yeye ataulizwa na askofu, imetokea moja mbili tatu, tatizo lilikuwa nini? Kwa kipindi hiki cha Ukweli Utakuweka Huru kinaangazia madhehebu mbalimbali ya Kikristo. Kama una swali kuhusu Wakristo wa dhehebu lolote, ufahamu mambo yao, ungetamani kujua kile ambacho wanakisimamia, wewe niulize na utapata majibu hapa kwa faida ya wote na ya kanisa zima. Kwa leo tumeangalia tofauti ya mwenyekiti wa parokia na mwenyekiti wa halmashauri ya walei, na kipindi hiki pia ninawaahidi hii katiba, najua wengi hamna katiba hii ya halmashauri ya walei ngazi ya parokia, itachambuliwa hapa kuanzia ibara ya kwanza mpaka ya mwisho, tujue ndani mna nini. Wengine ndo kwa mara ya kwanza wanaiona. Hii ni katiba ya halmashauri ya walei inayowaongoza Wakatoliki wote Tanzania na duniani kwa ujumla. Itachambuliwa kupitia hapa hapa Haradali TV. Tukimaliza tutaangazia miongozo na katiba za Anglican, KKKT na madhehebu mengine ya Kikristo. Usikae mbali na Haradali TV, unakwenda nyuma ya wakati. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo ikuangazie kuanzia sasa na hata milele. Naitwa Damian Moses Ndimbo. Bye bye.